Mchakato wa upigaji kura za maoni kwa watia nia wa Chama Cha Mapinduzi CCM mkoa wa Shinyanga wanaoomba kuchaguliwa kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo sita yaliyopo katika mkoa huo umekamilika rasmi. Matokeo ya kura hizo yametangazwa rasmi huku mmoja wa wabunge wanaotetea nafasi zao katika jimbo la Msalala wilayani Kahama, Ezekiel Maige, akiangushwa baada ya kupata kura 118, ambapo mshindi katika jimbo hilo ni Idd Kassim aliyepata kura 327. Kwa upande wa jimbo la Kahama, Jumanne Kishimba ameshinda kwa kupata kura 234 huku aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo James Lembeli akiambulia kura 54. Msikilize hapa katibu wa CCM wa mkoa wa Shinyanga Donald Magessa akitoa taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa kura za maoni zilizopigwa kwenye majimbo mengine ya mkoa wa Shinyanga.
Matokeo ni kama ifuatavyo. Jimbo la Solwa wagombea walikuwa 54. 54 hao wote walijitokeza na kura zilikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Ahmed Ali Salum pata kura 377, ndiye aliongoza. Wa pili alikuwa Aza Hilali Ahmed alipata kura 304, alikuwa ni wa pili. Wa tatu alikuwa Jeremia John Jilili, yeye alipata kura 35. Wa nne alikuwa ni Sostenes Julius Katwale, huyo alipata kura 21. Wa tano alikuwa ni Musa Singu Silvester, huyo alipata kura 20. Tunaenda kuna jimbo la Kishapu, kura zilikuwa kama ifuatavyo. Aliyeongoza katika jimbo la Kishapu alikuwa Suleimani Masudi Nchambi, alipata kura 544. Wa pili alikuwa ni ndugu yetu mmoja anaitwa Mikael Kishiwa, huyo alipata kura 54. Watatu alikuwa ni ndugu Boniface Butondo, huyo alipata kura 33. Wa nne alikuwa ni ndugu Bonda William Nkinga, huyo ndiye alikuwa nne, alipata kura 26. Watano alikuwa ni ndugu yetu aliyepata kura 15, Daniel Dula. Kwa hiyo hao watano ndio waliopata kura hizo kwa jimbo la Kishapu. Jimbo lingine lilikuwa ni jimbo la Ushetu. Ushetu kulikuwa na wagombea wapatao 17. Kulikuwa na wagombea 18 waliotokea Ushetu. Kwa hiyo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Elias Kwandikwa alipata kura 730, huyo ndiye aliongoza. Aliyefuatia anaitwa Elfad Kikuli alipata kura 57. Watatu, kura ndogo sana. Watatu alikuwa Charahani Emmanuel Peter alipata kura 46. Huyo ni watatu. Wa nne walikuwa wamefungana watu wawili. Ndugu Juma Maganga alipata kura 2 na Faida Edward naye alipata kura 2 na mwingine Michael Makwaya pia alipata kura 2. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa ya Ushetu, lakini wengine wale wana moja kama watu watatu, lakini wengine wana sifuri sifuri. Naenda Shinyanga mjini. Shinyanga mjini kulikuwa na wagombea 60. Kura zilikuwa kama ifuatavyo. Aliyeongoza kwa kura ni ndugu Steven Masere aliyepata kura 152. Wa pili alikuwa ni ndugu Manyama Kifunda Jonathan alipata kura 65. Watatu alikuwa ni Gaspar Kileo alipata kura 51. Wa nne ni ndugu Kwirasa Erasto alipata kura 31. Watano alikuwa ni ndugu Mayunga Stanley Otto alipata kura 20. Na wa sita kwa ni wachache hawa Alikuwa ni Patrobas Katambi aliyepata kura 12.
Aidha, Katibu Magessa ametoa angalizo kwa wajumbe wa vikao vya mwisho vya uteuzi, huku akisisitiza kwamba mgombea kuongoza kwenye kura za maoni sio kigezo cha mtu kuchaguliwa kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Sasa wananchi ama wanachama wajumbe wa mkutano wamemaliza kazi yao, sasa imebaki kazi ya vikao. Kwa hiyo vikao ndio vitatoa mapendekezo yao. Sisi tunafata vikao. Mambo ya mtu binafsi ama nini sasa hayo yamekwisha, sasa yamebaki ya vikao. Labda niseme vikao viweze kufata kanuni na taratibu ili tuweze kupata watu watakaoteuliwa ambao wanaweza kutuvusha. Na mnajua katibu wetu mkuu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa wanasema kura za maoni sio kigezo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wanaweza kuwa wanasikiliza hizi habari. Nasema aliongoza fulani, mbona walileta mtu fulani? Vikao vitachuja huyu kura alizipataje? Je, wananchi wanamsemaje? Kwa hiyo vikao tunavitegemea vikao kama ilivyo kawaida yetu.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.